Kitengo ambacho kinashughulikia mambo ya udhibiti wa kwelea kwelea, ndio.
Hawa ndio kwelea kwelea tuwaona wazuri, lakini wahovyo kama nini.
Tayari sasa kwenye zao la mpunga, mkuu.
Tunapovamiwa kwa nguvu, tuna haki ya kuomba ndege kutoka kwa wenzetu ambao hawazitumii. Sasa hapa secret ya hawa kwelea kwelea, tunachokubaliana ni kuwapata mapema, kuwashughulikia mapema. Ndio maana nikasema sasa kwa Mvomero hapo kama mwaka huu kwa mfano najua kuna wakati walitoka pale wakaenda wakaingia ndani ya hifadhi ya Mikumi, ikawa sasa tukawapige kule au hamna kibali au sasa vitu vyote hivyo, lakini tukiwajua kwa mapema kwamba hawa kwelea kwelea wanatoka sehemu fulani, tunawakatisha pale katikati kabla hawajafanya uharibifu mkubwa kwa wakulima kama walivyofanya mwaka huu.
Hifadhi ya Mikumi, yes.
Kwa hiyo ndio maelekezo yangu, na lazima nyinyi muende mkajipime mjue kama ni tatizo linalojirudia rudia kila mara, basi ni vizuri tujue kwamba haya tunaanza vipi kupambana nalo kabla hawajafanya hasara kubwa kwa wakulima.
Udhibiti wa ndege hawa waharibifu ni kwamba huwa tunadhibiti pale tu pindi hili janga linapokuwa linatokea.
Stahili kutoka kwa wanyama wakati wa uzalishaji chakula. Tatu, kuzuia majanga ya asili. Mazao ya asili kama miti na mimea hupunguza majanga ya asili.
Si kwamba ni muda wote tunadhibiti, hapana, kwa sababu tunaangalia kile kipindi ambako ongezeko la ndege limekuwa kubwa.
Kwa mfano, mmomonyoko wa udongo, mafuriko, vimbunga, ukame na kadhalika.
Kama anavyosema hawa ndege kuwamaliza ni ngumu. Kumaliza ni ngumu kwa sababu hauwezi ukapiga sehemu zote.
Nitakwenda kutaja njia za utunzaji
Lazima kuna sehemu ambayo utakuwa umefanyaje, umeiacha.
wa mazingira.
Lakini tunachokifanya tunajaribu kuyadhibiti yale makundi makubwa ambayo ndio yanasababisha athari.
Moja, kupunguza tumia tena na chakata. Njia hii ya kupunguza tumia tena na chakata ni njia inaweza kugeuza taka kuwa fursa.
Kwa sababu hawa ndege unaweza ukawakuta kwenye kundi zaidi ya milioni 1, yani zaidi ya milioni wanalala kama inavyoonekana kwenye picha, ambao hao ndio huwa wanafanya uharibifu sana.
Kwa mfano, hii ni mikopo ambayo ilikuwa na ilitakiwa mtu akishatumiwa atupe.
Sasa ukiliacha lile kundi kubwa ndilo ambalo linaenda kuleta athari. Unaweza kukuta hawa ndege chanzo chake sio hapa, labda walitokea Mbeya.
Kilimo bora ni ile njia ya kilimo inayozingatia matumizi sahihi ya kilimo na mbinu bora za kilimo na rasilimali za kilimo
Lakini kinachofanyika ni kwamba wao huwa wana detect au wananusa au wanatambua kwamba kwa Mvomero kipindi hichi ndio yale mazao hasa la mpunga ambalo kwetu ndio wanatuathiri sana, kwamba limefikia kitu inaitwa milking stage, inaitwa milking stage.
na kuongeza uzalishaji na tija. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu bora za kilimo. Moja, kuchagua eneo linalofaa na kuandaa mapema.
Hiyo stage ni kama ni ule mpunga unakuwa kama una maziwa maziwa, wao huwa wanawapenda, hawapendi mpaka ukikauka.
Pili, kupanda kwa wakati na kwa nafasi. Tatu, kuhifadhi na kutumia vifaa bora.
Kwa hiyo wao ndio wanakuja kwa wingi, kwa maana kwamba wanakuja kushambulia.
Nne, kutumia maji kwa usahihi.
Kwa hiyo kama mazao ni mengi kwa kipindi hicho, wao wanakula afu ndio wanaenda kuzaana kwenye miwa.
Tano, utunzaji wa mazingira. Katika kipengele cha utunzaji wa mazingira ndicho kipengele chenye tija zaidi, kwa maana mazingira ndicho kichocheo muhimu katika uzalishaji.
Kwa hiyo ndio unakuta wako wengi. Kwa hiyo unakuta wanamaliza sana mazao ya wakulima, kwa sababu huyu ndege mmoja ana uwezo wa kula zaidi ya gramu 5, yani 5 mpaka 10.
Pia, bila utunzaji wa mazingira hakuna uzalishaji.
Na wakati anashambulia hiyo gramu 5 mpaka 10, ana uwezo wa kudondosha nyingine kwenye ile sufi analoling'ang'ania, akadondosha nyingine 5 mpaka 10.
Tunawahimiza wakulima waweze kutunza mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, yaani kwa maendeleo endelevu.
Kwa hiyo ni kwamba anapoteza zaidi ya gramu 10 kwenye mmea mmoja. Na kwa sababu wao wanakaa wengi, wanasababisha upungufu wa chakula au upotevu wa chakula kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tunawadhibiti.
Ili wakulima waweze kutunza mazingira, wanapaswa walime kilimo cha kisasa, mfano kilimo hifadhi.
Naitwa Dr. Aaron Titus Kagurumjuli, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Na nimefika kwenye banda letu hili la maonyesho ya Nane Nane kuona jinsi ambavyo tumejiandaa na kufanya display za kutosha zinazohusiana na shughuli za kilimo kwenye manispaa yetu. Mjasiriamali mpaka kufikia hatua anapewa fedha za 10%, maana yake kuna hatua kadhaa ambazo anabidi apite. Kuna sifa ambazo anapaswa kuwa nazo ili aweze kupewa, na wale wote ambao wanatimiza sifa zinazotakiwa kukopeshwa hizo fedha wanapewa. Kwa mfano mwaka jana tumetoa almost 1 billion point, mpaka sasa tuna mchakato wa bilioni karibu 2. Kwa kila anayefikia vigezo vya kupewa mkopo anapewa. Sasa yule ambaye kwa namna moja au nyingine labda hajapewa ni kwa sababu ya kutokizi vile vigezo vinavyotakiwa yeye kupewa. Na kwa sababu ni vigezo ambavyo havijifichi, bado na yule ambaye hajapewa anaweza akaangalia kwa wenzake wametumia vigezo vipi, utaratibu gani umetumika mpaka yeye amepewa ili aweze kukopa. Kwa kisha kopo naye anapewa. Kigezo lazima awe na kikundi ambacho kiko registered. Lakini awe na address inayotambulika, na awe na shughuli ya kufanya inayoeleweka. Hivi ni vigezo muhimu. Viko vingine vingi. Anaweza kaja mtu kutoka Morogoro anakuja kuomba akopeshwe Ubungo. Sasa kama vigezo vijazingatiwa, maana yake na Morogoro watapewa, wakati Morogoro nao utaratibu wao.
Mikopo ya halmashauri hatujaenda kuchukua kwa sababu mikopo ya halmashauri ilivyoanza, sisi watu wenye ulemavu tulichukua, tulipewa bajaji. Kwa hiyo tulivyokuwa tumepewa bajaji, tukalipa bajaji zile tukamaliza. Tulivyomaliza awamu ya pili mikopo ya halmashauri kabla hatujachukua ilisitishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi.
Hatujajua kuwa mwelekeo wa hiyo mikopo ukoje, kwa sababu katika wilaya ya Ubungo sisi ni wanakikundi wa Ubungo, lakini hatujaomba mkopo wilaya ya Ubungo wa aina yoyote.
Lakini
Wito wetu kwa serikali, tulikuwa tunaomba watuangalie, tunaomba hizo mashine. Mashine moja inauzwa milioni 3, ambayo sisi tukipata mbili itatusaidia sana. Lakini pia kwa sababu moja itakuwa inashona staff shoes na nyingine inashona buti za shule, yani viatu vya shule.